Siku ya leo kikundi cha wakina mama cha Upendo Charity ambacho kinajishughulisha na shughuli za kusaidia watoto ambao hawajiwezi, wakina mama kwa vitu mbalimbali, lakini pia tukishirikiana na ofisi ya mbunge, mimi secretary wa mbunge ambayo nipo kwa ajili ya kina mama na watoto. Tuliguswa tukatembelea kwenye shule hii hapa ya sekondari ya Marika kwa ajili ya kuwapa elimu watoto wetu kutokana na mambo ambayo yanatokea kwa sasa hivi, lakini pia kuelimisha ujasiri, lakini pia na ukatili wa kijinsia, watoto wajitambue, wajielewe, wajue namna gani kuna viashiria vya ukatili wa kijinsia, mtu ambaye anataka kumfanyia unyanyasaji na kuwaje, lakini pia na kutoa chochote kidogo tulichobarikiwa kwa wakina mama wa Upendo Charity kwa ajili ya kuwapa watoto hawa ambao wamefunga ili waweze kupata iftari kidogo kama inavyojulikana kwa mfungo wa Ramadhani, basi ukiwa na chochote basi unamwambukiza na mwenzie. Kwa hiyo tukawapa watoto hawa ambao wamefanya kitu kizuri cha kutufurahisha, ibada, lakini pia kwa kujua Mungu na kutambua kwamba wana dini, basi tukaona tuwape hicho kidogo kiweze kuwasaidia, lakini kubwa zaidi ni kuwapa elimu ili wajitambue na kujielewa kwamba wao ni nani na wana nafasi gani katika jamii.
Nipende kuchukua hii nafasi kuwashukuru nyie ambao mmefika hapa kutembelea Marika Sekondari, pia na kutoa elimu juu ya janga ambalo haliwezi kuvumiliwa na mtu yoyote kwa nchi hii. Tunataka hao vijana wetu wakue katika maadili mema, na hili janga la ushoga ambalo sasa hizi imepanda moto huenda lilianza muda mrefu.
Ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya Marika Secondary School. Katika upande huu wa unyanyasaji wa kijinsia unawafanya wanafunzi wengi wapotee katika mitihani yao au katika matokeo yao. Kwa hiyo nawashauri wanafunzi wenzangu, msijiingize katika mahusiano mabovu na mjitoe katika yale makundi mabovu, maana watu wengi wanafeli katika mitihani yao baada tu ya kujiingiza katika mahusiano.
Kwa mimi nashukuru kwa maelezo yote aliyotupa, kwa sababu tunajifunza na tunaweza kuepuka na vishawishi hivyo ambavyo tumeelekezwa kwamba tuviepuke, na kama ikitokea tumeambiwa na mtu yote kwamba tuvifanye, tunatoa taarifa. Na kwa mizigo tuliyoletea tunashukuru sana, kwa sababu itatusaidia kipindi hiki cha muda wa Ramadhani, muda wa kufuturu na muda hata adaku.
Kwa upande wangu mimi nasema nimeelewa na nimejifunza pia kuhusu mambo aliyozungumzia wenzangu pale wakuu wale, kwamba mambo ya ushoga nini na vitu vingine havifai katika jamii, na pia kuhusu mchango ambao wametoa kuhusu wale ambao wamefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wamekuja wamechangia mchango huu. Nawashukuru kwa niaba ya wenzangu wote, nawashukuru na tunasema asante kwa mchango wao.